Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Twin Sisters, Wadada Mapacha. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Leila ambaye ni rafiki wa Sesi alikuwa amempigia simu Sesi na kumsalimia akimwambia kwamba amemkumbuka sana, lakini wakati huo akamwambia kwamba mamako yuko hapa, hebu ongea naye. Sesi aliongea na mama yake na baadaye akamwambia kwamba anahitaji kupata namba ya Selina ili aweze kumsalimia pia, maana amemkumbuka sana. Na ndipo Sesi aliposema sawa na kutumia namba, lakini alipokata simu alimpigia Selina na kumwambia, naomba unisamehe sana Selina, kweli nilikuwa nimekufokea sana yani na kukutolea maneno mabaya sana. Nisamehe sana Selina, naomba kabisa nikujulishe kuwa niliongea na mama na kweli ameonekana kuwa na huzuni sana. Maisha ya nyumbani ya shida sana. Naomba Selina achana na hiyo kazi na mimi na wewe tutafute kazi kwa pamoja. Tuhangaike kwa sasa hivi na acha ujinga kabisa na kufuata kilichonileta huku. Sijui mapenzi kwangu ni ujinga tu. Sitaki tena kusikia. Na kama kazi tupate tu hata ya kupewa kila siku tu pesa. Tujichange tu hata kufikisha shilingi 10,000 tumtumie mama kuliko kusubiri mwisho wa mwezi. Nielewe kabisa Selina. Nimeshajua uwepo wako, naomba tu tusaidiane nyumbani, baba hana kazi. Embu acha hiyo kazi, ungana na mimi kabisa tutafute maisha. Na hao wanaume wasitupotezee muda. Sasa nikikumbuka alichonifanyia Nixon, siwezi kabisa kumsamehe. Huyo ndio Sesi. Na ndo ameshaamua hivyo. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 5 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi hii ni Dafeti, mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ndo waandaji wa simulizi hii na nyingine nyingi tu ambazo unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe. Lakini pia vile vile usikose kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa ndani ya SMX Hub. Hii ni Android application ambayo huko unaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho kabisa. Ungana nami basi katika sehemu hapa ya 5 kujua nini kiliendelea. Lakini Sesi, mimi siwezi kuacha kazi ya ndani. Bado nahitaji na naipenda pia. Sawa, kama umetaka hiyo hivyo, mimi nitatafuta tu kazi ya kufanya. Lakini Sesi, umesema kwamba Nixon kuna kitu amekufanyia, ni kitu gani hicho? Kwa sasa sitaki kusikia habari za Nixon. Sijaamini kabisa kama naye pia ni mwanaume muongo tu kiasi hiki. Kwa alichonifanyia leo Nixon, siwezi kabisa kusahau, na ndio maana namchukia kweli yani. Nachukia kabisa na kupenda pia. Nahitaji kujua uko wapi kwa sasa hivi. Naishi hotelini kwa sasa na nimepewa siku 2 tu za kukaa hapa, na kama sitakuwa na hela basi ya mimi kulipia basi nitaondoka. Yaani bora nianze kutafuta tu kazi ya kufanya. Wawili hao waliendelea kuongea na baada ya mazungumzo kuisha, Sesi alikata simu akiwa amekaa kitandani hapo akiwa anawaza sana. Ikawa ni kama kwenye sita hivi mchana, Sesi alitoka kwenye iko chumba na moja kwa moja alishuka ngazi kuelekea nje. Alifika kwa yule dada wa mapokezi. Samahani dada, naweza kuongea na wewe? Na kusikiliza. Unajua dada, kwa hizo siku 2 ambazo umenipa hapa ni kama fupi sana kwangu. Sielewi hata kama nikitoka hapa niende wapi, ila nahitaji msaada wako. Nilikuwa nahitaji kazi kwenye hii hoteli. We dada, hivi uko serious kweli? Yaani usitaki kunishangaza. Unaomba kazi hapa, unadhani kwamba hii hoteli ni mtu ndo anapata kazi kiholela namna hiyo eh? Uwe na elimu au umesomea kweli? Hivi nikuulize tu, elimu yako umefika wapi? Ah, mimi sijamaliza elimu. Nilisoma mpaka kidato cha 6 tu. Nikafaulu, lakini wazazi wangu hawakuwa na hela ya kuweza kuniendeleza na masomo yangu. Kweli umesoma, lakini sidhani kama kazi utaiweza. Yaani watu wanaofanya kazi hapa ni wenye elimu zao tu. Ukiangalia kwamba hujasomea hii kazi, nadhani kwamba utapata kazi kirahisi namna hiyo. Lakini huenda kwa bahatisha. Basi nisaidie dada. Mimi kupika najua, kufanya usafi najua, vyombo najua kuosha. Mimi nipeni tu kazi yote ile nitafanya tu, lakini niajiriwe hapa hapa. Dadangu, wewe nitakusaidia jamani. Mimi hapa sio mwenye hoteli eti. Mwenye hoteli ni nani? Yupo bosi wetu mkubwa ambaye ndo mwenye hoteli. Ila kuna kijana wake ambaye ndo anaendesha hii kampuni, ambaye ni kama manager wa hoteli kwa sababu ni ya baba yake. Hebu nitampataje huyo manager? Kwa kweli ni mtu wa mambo mengi kweli yani. Ila nimesikia kwamba atafika muda sio mrefu. Wewe rudi tu chumbani kwako, kama akija hapa basi mimi nitakuja kugongea. Sawa, asante. Sesi aliondoka na kuingia ndani. Kufika tu anakuta simu ikiwa inaita. Kuangalia anayepiga na kuta ni Nixon. Kwake ni kama mshangao, maana alibaki kujiuliza inakuwaje Nixon amtafute na tayari ashamwambia kwamba akae mbali na yeye. Hakutaka kabisa story na Nixon na alikata simu na kuiweka pembeni. Kule kwa Selina kwa sasa hivi alikuwa ni mwenye furaha kubwa sana baada ya kuona mdogo wake ameanza kujitambua na kubadilika, na hata mama yake tayari ameshaongea naye, yani ni furaha kubwa sana. Akiwa amekaa kule nje ya kibaraza kama ilivyo kawaida yake anapomaliza kazi zake, ilionekana kuingia gari na ilikuwa ni Nelson. Aliweza kutoka siku ya leo na ndo alikuwa amerudi kwenye muda huo, ikiwa ni kwenye saa 7 hivi, ikiwa inaenda saa 8 mchana.
Habari yako Serena? Nzuri, ila mbona umewahi kurudi sana leo? Najisikia vibaya na kichwa kinanigonga hivi. Basi ungekunywa dawa alafu ulale, huenda ukiamka kichwa kitakuwa kimepoa. Nitafanya hivyo, ila sielewi ni kwa nini Grace ananifanyia yote. Amefanya nini tena? Amekuja leo mpaka kazini kwangu. Ameanza kufanya fujo kweli pale getini akidai kwamba anataka kuingia au nani na mimi. Kwa sasa Grace anaanza kunitawala kweli, yani sijui ni kwa sababu ile mimba yangu ndio maana anafanya anachojisikia. Serena alibaki kumsikiliza, maana kama ni ukweli ameshajua kwamba Grace hana mimba na ni trick aliyokuwa anamchezea Nelson. Usijali Nelson, naamini kwamba ataisha tu. Nenda ukapumzike. Sawa, ila Vero yupo? Vero ametoka. Vipi, ulikuwa na shida naye? Kuna baadhi ya nguo zangu hivi chafu nataka nifulie, ila kama hayupo basi tu nikiamka nitazifua tu mwenyewe. Nipe nikufulie tu. Vero hayupo. Hatukujua kilichoendelea kati ya wawili hao. Basi masaa yalizidi kwenda na muda sasa Sesi yupo anakuwa anamsubiri huyo manager aweze kufika kama alivyokuwa ameambiwa na dada wa mapokezi kuwa anahitaji kazi. Ilifika hadi kwenye mida ya usiku hivi hadi usingizi ukampitia Sesi. Kule kwa dada mapokezi akaendelea na kazi yake tu. Ilifika gari hotelini hapo na alikuwa huyo manager akiwa amewasili. Ni mtoto wa bosi ambaye ndo mmiliki wa hoteli hiyo yenye uwezo wake tu iliyoko maeneo ya Sinza. Baba yake ameamua kumkabidhi kijana huyo aweze kuendesha hoteli hiyo huku yeye akiendelea na biashara zingine. Kijana huyo aliongoza mpaka ndani ya hoteli hiyo huku akisalimiana na baadhi ya watu aliokuwa anafahamiana nao. Hakuwa mtu wa madharau, yani muda wote yeye yuko pisi tu na kila mtu. Moja kwa moja alienda na kumsalimia dada mapokezi. Karibu sana meneja. Ila ulisema kwamba utakuja mchana, naona umechelewa sana. Ni kweli, lakini si unajua kwamba nina mambo mengi sana hasa leo hii. Vipi, kuna habari yoyote? Ndiyo, kuna dada anahitaji kuonana na wewe. Nadhani kwamba anahitaji kazi. Sijui kama ni kukuitie uweze kuongea naye. Huyo dada yuko wapi? Naona yuko chumbani kwake. Chumba namba ngapi? Meneja huyo baada ya kutajiwa namba ya chumba alianza kuongoza kuelekea huko. Wakati huo Sesi akiwa amelala, baada ya muda alisikia hodi ya mlango wa chumba chake, akajua huyo atakuwa ni dada wa mapokezi tu amekuja kumpa taarifa kuwa meneja wa hoteli hiyo ameshafika. Aliinuka kwenda kufungua mlango, ile anafungua na kukutana na sura ya kiume, hakujua ni nani. Habari dada. Nzuri tu. Nadhani ulikuwa unaniulizia mimi eh? Sijaelewa, nilikuwa nakuulizia wewe. Mimi ndio meneja wa hii hoteli. Nimeambiwa na dada wa mapokezi kwamba ulikuwa unaniulizia. Ni kweli kakaangu, mimi nina shida na wewe. Nilikuwa nahitaji kazi kwenye hii hotel. Kwani wewe unakaa hapa hotelini? Ndio, ni muda mrefu sana nakaa hapa. Kwa hiyo unahitaji kazi. Niambie jina lako. Naitwa Cecilia. Okay, ila Cecilia, ujue kazini hapa kuna wahudumu wengi na wameshatosha, sasa itakuwaje na wewe unahitaji kazi? Mimi niweke tu kwenye kitengo cha uoshaji tu vyombo, mimi nitakuwa niko tayari. Ili mradi tu mimi nipate kazi kweli, yani nina shida sana ujue. Sawa, nimekubali kupatia kazi. Ongozana na mimi tuelekee ofisini kwangu nikakuandikisha jina lako. Usaini ili nikupatie mavazi utakayokuwa unavaa kwa ajili ya kazi, kwa sababu hoteli yetu ni ina mavazi maalum. Sawa, ila naomba nikuulize kitu. Mimi kiukweli sina pa kwenda na nimetegemea makazi yangu tu yatakuwa hapa hapa. Sasa nimeona kwenye mshahara wangu naomba mtanipa nusu na nusu yangu iwekwe kwenye malipo ya chumba hichi. Haina shida. Haya, ongozana na mimi kwenye ofisi yangu. Sesi alifunga mlango wa chumba na moja kwa moja aliongozana na huyo kaka kuelekea ofisini kwake. Sasa kule nje hotelini ilionekana kufika gari hotelini hapo na hakuwa mwingine bali Nixon, na hakuja peke yake bali alikuja na yule Pauline. Walishuka ndani ya gari na kuingia ndani ya hoteli hiyo huku akiwa ameshikana mikono. Nimefurahi sana Nixon kukubali kunitoa out kupata chakula cha usiku. Aliongea Pauline huku akiwa anafika mpaka pale mapokezi. Sasa yule dada wa mapokezi si anamjua Nixon na uwaga anapenda sana kuja kuonana na Sesi. Leo anashangaa kumwona yupo na mrembo mwingine. Kwa ni mshangao kwake. Basi walifika Nixon na Pauline na kusaini pale moja kwa moja wakaelekea kwenye viti kusubiri wahudumu wafike waagize chakula. Wakati huo Sesi yupo mule ofisini kwa yule manager akisaini jina lake, na meneja yule alimpatia Sesi mavazi ya hoteli hiyo. Okay, nadhani mambo yamekaa sawa, ila sijajitambulisha, naitwa nani eh? Mimi naitwa Thomas. Wengi wananiita manager Thomas, ila hoteli mmiliki ni babangu. Lakini amenikabidhi niweze kusimamia. Japo na mimi pia nina kazi zangu tu nafanya hivyo. Kuonekana kwangu hapa ni mara chache sana. Nina mambo mengi. Sawa, nimekuelewa. Ila kwa mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuniajiri hapa. Asante sana. Sawa, unaweza kwenda dada. Sesi aliinuka na kuondoka ofisini humo akiwa anaelekea kwenye chumba chake, na yule dada wa mapokezi akamuita. Kwa mara ya kwanza Unafika hapa ulikuja na kijana fulani hivi, yule alikuwa nani yako? Alikuwa ni rafiki yangu. Kuna nini kwani? Macho yangu aisee hayaongopi. Lakini kama nimemwona amekuja kwenye hoteli hii tena akiwa na mwanamke. Sesi akajua huyo ni Nixon na amekuja na yule bidada wa kuitwa Pauline. Kwa kuwa hana story naye alipuuza lile jambo maana halina maana kwake. Sasa kwa Nixon akiwa amekaa na Pauline tayari alikuwa ameshaagiza chakula. Pauline, hebu nisubiri mara moja, naenda kupokea simu na kuja sasa hivi. Nixon aliinuka, lakini sidhani kama alikuwa anaenda kuongea na simu. Wakati huo Sesi akiwa anapanda ngazi kuelekea chumbani kwake, anasikia kuitwa, kugeuka anamuona Nixon. Sesi, ni wewe kweli? Nahitaji kuongea na wewe. Hivi unataka nikuchukuliaje kwa mfano Nixon? Yaani wewe ni playboy sio? Na kuuliza wewe ni mwanaume mchezaji? Sina muda kabisa kuongea na wewe. Nadhani kwamba umeshasahau ulichoniambia asubuhi ya leo kule kwenu eh? Umeniambia kwamba nikae mbali na wewe, sasa inakuwaje unanifuatafuata? Wewe umekuja na stari zako hapa, si ndio? Umekuja na mwanamke umpendaye, hivyo naomba kabisa kaa mbali na mimi. Tayari nimeshaheshimu maamuzi yako. Please, naomba nielewe Sesi. Unataka nikuelewe nini? Kipi hasa cha kunielewesha mimi ambacho nitakuelewa? Umeshaona mimi ni mpumbavu sio? Ila nashukuru sana kupendana na wewe kwa muda mfupi tu na kuachana na wewe tayari. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba hujagusa mwili wangu, maana ungezidi kunidharau Nixon. Familia yangu kwa sasa inanitegemea, hivyo siwezi kabisa kuendeleza ujinga kwa mwanaume kama wewe. Natafuta maisha yangu kwa sasa na kila mtu afate maisha yake. Rudi kwa Pauline wako kama wako alikuchagulia. Sesi akawa anazidi kupanda ngazi, Nixon akamzuia kwa kumshika mkono. Usinishike tafadhali, sitaki unishike, playboy mkubwa wewe. Sasa sauti ile ya kulalamika vile kule kwa Pauline si akasikia. Hakujua kabisa kama hoteli aliyoletwa na Nixon ndo Sesi yupo. Aliamua kuinuka na kuifuata ile sauti maana hakukuwa mbali. Na hata kwa yule manager anaitwa Thomas alikuwa akisikia ile sauti, alifuata yule dada mapokezi sasa. Mbona Sesi anabishana yule kaka? Naona na mambo yao binafsi yao. Thomas ikabidi aende. Wakati huo Pauline naye alikuwa ameshafika na kumkuta Nixon yupo na Sesi. Nixon, wewe si umeniambia kwamba unaenda kupokea simu, sasa hapo ndo umepokea simu? Halafu huyu Sesi hapa anafanya nini? We dada, mbona bado unatufuatilia kila tunapoenda? Hukomi bado? Mimi sijawafuatilia. Mimi hapa ndipo ninapokaa. Sielewi ni kwa nini Nixon ananifuatafuata na tayari nimeshachana naye. Sihitaji mtafutie matatizo. Kama mmekuja hapa na mambo yenu, naomba tu mchukue mpenzi wako hapa muondoke hapa. Wewe kama nani kuweza kulazimisha sisi tuondoke hapa? Hii hoteli ni ya babako. Jinsi ulivyo maskini unaweza kabisa kumiliki hoteli ya gharama kiasi hiki? Asa Thomas akaingilia kati. Wewe dada, mbona unamdhalilisha mwenzio kiasi hicho? Ni sawa hana uwezo wa kumiliki hoteli kama hii. Ila nikiwa kama kiongozi wa hoteli, naomba muwe na heshima. Japo sielewi ugomvi umeanzaje, lakini naomba tupunguze kelele. Nixon, naomba tuondoke hapa. Hapana Pauline, wewe tangulia. Mimi nataka niongee na Sesi. Please Sesi, nahitaji kabisa kuongea na wewe. Nixon, nasemaje? Uongee na Sesi kitu gani? Mimi siwezi kuruhusu kabisa. Hivi Sesi ndo nzi gani hiyo labda? Halafu yule dada, ngoja nimuonyeshe. Muda huo Sesi alikuwa anazidi kupanda ngazi kuelekea juu na hata Thomas yeye alishashuka ngazi na ameenda pale kwa dada mapokezi. Pauline ndo akamfuata Sesi huko huko. Kufika tu alimgeuza Sesi pale pale na kumsukuma na kumfanya Sesi ateleze na kuanza kubilinga kwenda chini. Kila aliyekuwa pale alikuwa anaona lile tukio. Sesi alibiringita hadi mwisho wa ngazi kabisa pale na kwenda kupigiza kichwa. Pale pale alipoteza fahamu, maana kwa urefu wa ngazi ile Sesi aliumia vibaya sana. Thomas yule meneja wa hoteli ile alikimbilia upesi sana pale alipokuwa ameangukia Sesi, muda huo akiwa kapoteza fahamu, na yule dada mapokezi aliweza kushtuka kwa tukio lile. Wakati wa Pauline akishachanganyikiwa kabisa kwa kitendo alichokuwa amekifanya. Nixon yeye alisogea pale alipo Sesi. Sesi, Sesi, aliita Thomas akimwamsha Sesi akiwa ni mzima. Kwa nini unataka kuniletea baraka kwenye hoteli yangu mimi? Ona alichokifanya dada kwa mwanamke mwenzie. Kama dada wa watu akipoteza maisha, kesi itaangukia kwangu na mimi ndo kiongozi wa hiyo hoteli. Why yule mwanamke anamsukuma Sesi kiasi hiki? Hizi ngazi ni hatari sana, eh? Hajafikiria kabla ya kufanya hivi. Unaambiwa Thomas aliongea sana, maana ni haki yake kulalamika. Wanataka kumsababishia matatizo, hata babake mwenyewe akisikia jambo kama hili italeta shida sana. Thomas alimbeba Sesi na moja kwa moja aliongoza naye kuelekea nje ya hoteli. Sasa kwa Nixon kitendo kile ni kama hajakifurahia kabisa, alimfuata Thomas. Oya, sio unampeleka wapi Sesi? Nampeleka hospitali. Amepata tatizo kwenye hoteli yangu, hivyo ni haki yangu mimi kuhakikisha kwamba dada huyu anakuwa yuko salama. Ni sawa, lakini huna haki ya kuweza kumshika Sesi, yani unambeba kabisa kwa kushika mwili wake. Kuna ubaya kwani? Mimi namsaidia tu kwa sababu amepata ajali kwenye hoteli yangu, na kama akipoteza maisha basi itakuwa ni shida sana.
Waliendelea tu kubishana. Sasa Pauline akamfuata Nixon. Nixon, hebu acha mpeleke. Wewe Sesi wa kazi gani labda? Pauline, hivi unajua wewe kwamba ni kichaa sana wewe? Hivi una akili sawa sawa wewe? Unazidi kumsukuma mwenzio namna ile? Kwa Thomas hakutaka kusikiliza mazungumzo yao, yeye alifungua tu mlango wa gari lake na kumuingiza Sesi siti ya nyuma. Akiwa anamlaza Sesi alionekana kufumbua macho, ni kwamba fahamu zake zilikuwa zimerudi. Sesi kufumbua macho anamwona Thomas meneja wake, akiangalia mahali alipo anakuta yupo ndani ya gari. Meneja aliita Sesi kumuita Thomas, na ndipo Thomas akamwona Sesi kaamka. Ah, umeamka? Aisee, pole sana dada. Sesi alionyesha kushika tu kichwa chake baada ya kupigiza kichwa chake alipokuwa ameanguka kwenye ngazi. Vipi kichwa kinauma? Sasa kwa Nixon na Pauline wakagundua kuwa Sesi ameamka. Basi Sesi aliinuka na kutoka ndani ya gari huku kashika kichwa chake. Kupiga jicho alimuona Pauline, muda huo Pauline akiwa kaangalia pembeni. Sesi alibaki kumkata jicho la hasira sana kwa kile alichokuwa amefanywa na Pauline. Sesi, uko sawa kweli? Aliongea Nixon akionyesha kumjali sana Sesi. Ila sijui ni kwa nini Nixon aliamua kumkana Sesi kwa hamtaki kabisa. Nixon, sihitaji kuongea sana hapa, nilipo najisikia vibaya sana. Pauline, tayari ameshanisababishia matatizo na hayo yote ni kwa sababu yako wewe. Tambua kwamba nimeheshimu maamuzi yako Nixon, sihitaji unisumbue tena. Maana utazidi kuniongezea tu maadui zangu na mimi sitaki. Naomba tu kaa mbali na mimi. Muda huo Sesi akiwa anachechemea tu, maana alikuwa amechubuka mguu na mkono na kusababisha baadhi ya sehemu tu kuchubuka na kutoa damu. Kutembea kwake ilikuwa ni kwa shida sana. Thomas aliamua kumsaidia kwa kumkamata mkono na kiuno ili Sesi aweze kutembea vizuri. Nixon alionyesha kuumia kweli, lakini sijui kwa nini aumia, na alisema kwamba hampendi Sesi, huenda kuna sababu kwa ndani yake. Pauline, kaingia ndani ya gari na tuondoke. Aliongea Nixon huku akielekea ndani ya gari. Pauline aliingia ndani ya gari wakaondoka. Hata chakula chenyewe kilikuwa ni kichungu kila tena. Kwa Sesi naye alifikishwa hadi chumbani kwake na meneja wake huyo wa kuitwa Thomas. Nadhani kwamba nimwagize mtu akuletee dawa ya kupunguza maumivu ya kichwa na dawa ya kupaka sehemu ambayo umeumia. Pole sana kwa yaliyokukuta. Bila nahitaji kujua samani, lakini ila yule Nixon aliwahi kuwa mpenzi wako? Mahusiano yetu yalianza kawaida tu, lakini yeye ndo akatokea kunipenda, ila mimi sikuwa tayari kuwa naye kimapenzi. Nilimchukulia kama rafiki kwangu tu, lakini kutokana na vitu ambavyo alikuwa ananifanyia kweli nilitokea kumpenda. Ila mama yake naona kabisa kama hakunipenda mimi. Aliona kwamba mimi ni kama mwanamke malaya tu, ila mimi sipo hivyo kabisa. Jambo ambalo linishangaza sana ni baada ya Nixon kunikana kuwa hanipendi kwamba nampenda Pauline. Mimi nikaona sawa tu kwa kuwa ameamua vile. Leo ndo namuona tukafika hapa na anajua kabisa kwamba mimi nakaa hapa hapa. Sijui alikuwa anataka kuniumiza kwa kuja na mpenzi wake, hata sielewi. Waliongea sana wawili hao. Basi nikuache upumzike, mimi ngoja niende, ila kuna mtu hapa atakuletea hizo dawa. Sawa, asante sana manager. Basi kaka yule aliondoka. Wakati huo kule kwa Nixon akiwa na Pauline walifika nyumbani hapo ikiwa tayari ni saa 4 kwenda na nusu usiku. Mama yake alikuwa pale sebuleni. Jamani kweli mmependezana. Mmependezana sana Nixon na Pauline. Pauline, hebu naomba tupishe mara moja hapa, nahitaji kuongea na mama. Kwani sipaswi kusikiliza mazungumzo yenu? Wewe nenda tu chumbani, nitakuja huko huko. Pauline hakuongea sana, aliondoka, wakabaki mama na kijana wake. Haya, niambie ni mazungumzo gani hayo? Kiukweli mama, mimi nakupenda sana na kuheshimu pia. Ila kiukweli mama, naona kabisa umekuwa ni chanzo kuniharibia furaha yangu mimi. Nafanya hivi mama kwa sababu tunakuheshimu. Ila mimi nampenda sana Sesi. Mama, siwezi kumsahau yule mwanamke. Unanilazimisha tu nimpende Pauline na mimi sina kabisa hisia yote na yeye. Mama, Sesi ndio mwanamke wangu mimi. Siku ile umenilazimisha nimkane tu Sesi kwamba simpende, moyo wangu uliniuma sana. Nimemkosea sana Sesi. Hivi mama, unajua kabisa kwamba kuna kijana ameshatokea kwenye maisha ya Sesi? Naumia sana endapo kama Sesi akitokea kumpenda yule kaka. Nitaumia sana mama, kwa sababu hujanitendea haki kabisa. Hutaki kabisa mimi mwanao niwe na furaha. Ila da, nitafanyaje sasa na wewe ndo mama yangu na sina mama mwingine tu na sitapata mwingine, ila jua tu kwamba mwanao naumia sana. Tena sana mama. Huo ndo ukweli. Tulizani Nixon kwamba hampendi kweli Sesi. Basi Nixon aliinuka na kuelekea chumbani kwake na ndo humo humo alipo Pauline. Nilikuwa nakusubiri Nixon wangu. Kweli nahitaji tukoge uwe na mimi usiku wa leo. Pauline, nisikilize. Siwezi kufanya ujinga kama una wewe. Nikuweke wazi tu kwamba sikupendi kabisa Pauline. Unavyoona mimi hapa kuwa na wewe ni kwa sababu tunamheshimu na naheshimu maamuzi ya mamangu. Anayepaswa kuingia bafuni na kuoga na mimi ni Sesi peke yake.
Na hata usiku unaosema wewe natamani kabisa uwepo wa Sesi na sio wewe. Nisamehe sana lakini ukweli ni jambo la muhimu sana eti. Naumia sana kumpoteza kwa sababu nimetoka naye mbali. Nimepita naye mengi hivyo kumsahau ni vigumu sana. Najua kwamba unaumia sana lakini siwezi kabisa kukudanganya na kukubali kulala na wewe eti kimapenzi. Ukiangalia kwamba sikupendi kabisa. Kama unaenda kuoga kaoge tu, panda kitandani ulale. Mimi naenda kulala sebuleni. Hivyo wewe utalala humo humo na mimi naenda kulala sebuleni. Haya, usiku mwema. Nixon alifungua mlango na kuondoka chumbani humo huku akimwacha Pauline. Ni huruma sana, ila Pauline alilazimisha mapenzi kwa mtu asiyempenda. Kule kwa Sesi naye akiwa yuko chumbani kwake tayari ameshaletewa dawa amemeza, alipanda kitandani na kulala. Sasa kule kwa Thomas naye baada ya kuondoka hotelini alienda kwao, muda huu akiwa anawaza sana kuhusu Sesi. Sijui ndo tayari. Thomas akiwa anaingia ndani akutana na dada yake, na dada huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Grace. Mama mama mama. Sema kimeumana. Ndo unarudi Thomas? Ndo nimerudi, ila unajua nakuwa busy sana, ila nataka nikwambie kitu. Kitu gani hicho? Kule hotelini nimekutana na mwanamke. Kiukweli anaonekana ni mzuri sana na mstaarabu kweli. Ndo nataka kuniambia kwamba baada ya kumuona mzuri ndo umempenda? Naweza kusema ni kweli, hata kazi ameomba kwenye hoteli yangu pia. Na umemwajiri? Ndio nimemwajiri. Makubwa haya. Yaani umemwona mwanamke kwa siku moja tu umempenda. Isitoshe na kazi kabisa umempa. Hivi nikuulize, yeye anakupenda? Sidhani, ananichukulia kama meneja wake tu. Sawa, kama ndo tayari wifi yetu. Mimi sina shaka kabisa kwa hilo. Mimi natoka zangu hapa, kuna sehemu naenda Usiku? Ndio, nina miadi na mtu hivyo kwa heri. Grace aliondoka zake na Thomas aliingia ndani. Asubuhi na mapema kule kwa Sesi naye ndo alikuwa anaamka. Kwa sasa mkono wake hata mguu wake alikuwa ameumia jana vina afadhali kwa ile dawa ambayo alikuwa amepaka jana. Basi aliamka na kuingia bafuni, lakini kabla hajaingia bafuni alisikia hodi kwenye mlango wake. Sesi alijifunika kiheshima sana na kwenda kufungua mlango. Kufungua anakuta ni yule dada wa mapokezi. Habari yako dada? Nzuri, vipi hali yako na wewe na maumivu mwili? Si unajua kabisa jana ulianguka kwenye ngazi? Kwa sasa hivi namshukuru Mungu si jambo. Sawa, ila una mgeni wako hapa nje anahitaji kukuona. Mgeni? Mgeni gani huyo? Kuna mgeni tu amekuja. Mimi naona kabisa kwamba ukitoka ndo utamjua. Sawa, basi mwambie kwamba nisubiri mara moja nikaoge kwanza alafu nakuja sasa hivi. Dada yule wa mapokezi alienda kupeleka taarifa, ila huyo mgeni aliona kwamba mfuate kwa chumbani kwa Sesi. Muda huo Sesi yuko bafuni anaoga, anasikia mlango ukiwa unagongwa tena, akajua kwamba ni yule dada wa mapokezi amekuja tena. Basi alijitanda taulo lake tu na kutoka bafuni moja kwa moja alienda kufungua mlango. Ila anafungua tu mlango alikutana na sura ambayo sio ngeni kabisa kwake. Grace? Aliita Sesi kwa mshangao mkubwa sana baada ya kumwona Grace. Unajua, nilijiuliza sana baada ya kangu jana kuniambia eti kwamba kuna mwanamke amekuja anafanya kazi kwenye hoteli. Nikasema siwezi kuacha kuja kumuona, lakini nimepigwa na butwa sana baada ya kuulizia kwa dada mapokezi na yeye akanitajia jina lako, kumbe ndo wewe. Kwa hiyo manager Thomas ni ndugu yako? Ndo habari ya mjini. Thomas ni kakaangu kabisa wa tumbo moja, nimezaliwa naye. Nazaliwa mimi, anafuata yeye. Damu damu. Sawa, ila mimi nimeomba tu kazi. Wewe kujua ukweli kuwa mimi ndo nimeomba kazi, mimi sijaona kabisa sababu ya wewe kunifuata mpaka huku. Kwa sababu Thomas ameniambia kwamba ametokea kukupenda. Unasema? Ameniambia jana usiku, si unajua kabisa mimi ni dada yake. Lazima tu nijue huyo wifi yangu yupo vipi yani. Ndio maana nikaja huku, kumbe wifi mwenyewe ndo wewe. Ila mimi sipo katika mawazo hayo. Sijui kama Thomas ananipenda mimi, namchukulia kama meneja wangu tu aliyenipatia kazi. Acha uongo wewe. Hebu nadhani mimi ni mpumbavu. Umeona kangu na pesa zake tu. Kwanza kukupatia kazi basi wewe ndio umeona kabisa kwamba unapendwa. Unadhani kwamba utaacha kula hela za kakangu wewe? Maana umejaa tu tamaa ya hela wewe. Wewe ni sawa kabisa na dadako Serena wewe. Yaani wote wapenda hela tu, mnakula hela za wanaume. Kwanza wewe ni mdogo wa adui yangu mkubwa sana, Serena. Namchukia sana dadako na natumai kwamba hujamwambia ile siri yangu kuwa sina mimba ya Nelson. Ukweli ni kwamba huwezi kabisa kuwa mpenzi wa kakaangu. Maskini kama wewe, unaanzaje kuwa wifi yangu wewe? Tena sahau kabisa nakwambia. Mimi ndo Grace na muziki wangu sidhani kama unaujua wewe Sesi. Alafu siku hizi naona kabisa umekuwa sio mwongeaji sana, au ndo umebadilika? Mimi naomba uwe hivyo hivyo mpole ili nizidi kukuonea tu. Nikuache, naona kabisa kwamba ulikuwa unamalizia kuoga. Haya mrembo, bye. Grace Alifungua mlango na kuondoka zake. Wakati huo Sesi alikuwa amebaki kimya tu hajibu chochote kile. Grace alishuka ngazi wakati huo anapishana na Nixon akiwa anapanda ngazi, na kumbe amekuja tena hotelini hapo. Sesi alifunga mlango na kurudi bafuni. Alikuwa anaenda kumalizia kuoga na anasikia kitasa cha mlango kikifunguliwa na anaingia Nixon. Nixon, ni wewe? Nixon moja kwa moja anamfuata Sesi akihitaji kumkumbatia, lakini kwa Sesi hakuwa tayari kabisa kukumbatiwa. Alimsukuma Nixon pembeni. Unaingiaje bila kupiga hodi? Ni heshima gani hiyo? Samahani Sesi, ila sijajua kama nitakukuta hivyo. Sesi aliingia bafuni na kuvaa dila lililokuwepo ili akimaliza kuoga avae dila hilo. Baada ya kuvaa alitoka, wakati huo Nixon akiwa amekaa kwenye sofa. Sesi alitoka na kukaa kitandani. Unaweza kuniambia hapa umefuata nini Nixon? Sesi, naomba tafadhali. Nimekuja kuweka sawa. Mimi bado nakuhitaji sana Sesi. Kweli nisamehe tu kilichotokea jana asubuhi kule nyumbani. Sikufanya vile kwa makusudi, ni kwa sababu tu nilikuwa namheshimu sana mama yangu. Sijakuelewa kabisa kama Nixon ungefikia hatua kunidharau mimi. Yaani sana kwamba umefanya vile kwa ajili ya mamako, lakini umeshindwa kabisa kumuelesha mamako ukweli. Nilikutuma mara ngapi sana kuongea na mama yako kuwa asinichukulie kiasi kile. Kwa hiyo umeshindwa kabisa kumuelesha mama yako kuhusu mahusiano yetu. Ni wazi kabisa kwamba unampenda Paulina, na ndio maana ukaamua kumleta hapa ili tu niumize mimi. Kwani hukujua kama mimi nakaa hapa lakini ukafanya makusudi kabisa? Sikufanya makusudi. Nilikuja hapa ili nipate nafasi ya kuonana na wewe. Nikueleze kuwa sikufanya vile bila kwa kupenda mwenyewe. Siwezi kuelewa kabisa kwa unayoniambia wewe. Wewe ni msaliti tu kwangu. Ila mimi nimesha kuruhusu tu kwa ulichokifanya. Niliwahi kabisa kuambia Nixon kwamba usije ukaniumiza moyo wangu mimi, lakini umefanya nini sasa? Sio hata nikuelewesheje sasa, uweze tu kuniamini. Ila mimi naumia sana kukukosa wewe kwa kilichotokea jana na huyu manager wa hii hoteli. Ameanza kufatafata ovyo ovyo ujue. Hayo ni mawazo yako, lakini mimi siwazi kabisa hivyo kabisa yani. Mimi naheshimu kazi yangu tu, na hata huyo manager mimi namchukulia kama bosi wangu tu aliyeniajiri hapa. Ni hilo tu basi. Sidhani ila yeye ndo atakupenda. Na kuomba sana sisi kuwa makini na huyo kaka. Halafu kuna kitu nataka kujua. Nilikuwa napanda ngazi kuja chumbani kwako, nimekutana na yule dada wa siku ile tumeenda msibani anafanya kazi Serena. Yule dada ametoka kufanya nini huko? Amekuja kuonana mimi. Na yule manager wa hiyo hoteli Grace ni ndugu yake. Ni ndugu yake? Inashangaza. Sisi, hebu kuwa makini sana na hii familia. Hebu tuachane na hapo. Kule kwa Serena naye akiwa ametoka bafuni kuoga, akitafuta nguo ya kuvaa, simu yake ilianza kuita. Alipoangalia nani anayempigia, alikuta ni Grace. Hello. Nilijua utapokea simu yangu. Nataka nikupe habari moja tu kwa mdogo wako Sesi anafanya kazi kwenye hoteli ya kakaangu. Siwezi kukubali kabisa mdogo wako amharibu kakaangu. Na siku sio nyingi nafanya kila njama tu aachishwe kazi. Nisikilize Grace. Usione nimekunyamazia kimya tu ukapata nafasi ya kuweza kunitolea maneno unayotaka. Kazi ile ndio tegemeo la mdogo wangu. Naomba uache ujinga wako. Uliambiwa sisi namtaka kaka yako. Na ukijaribu kufanya ujinga wako nitamwambia Nelson siri yako kwamba hauna mimba yake. Umejuaje wewe? Haina ulazima wa kujua mimi nimejuaje. Lakini sema ukweli kwamba una mimba huna. Kwa hiyo mdogo wako Sesi ndo ambaye amekwambia, si ndio? Ina maana ameshindwa kabisa kuficha siri yangu, si ndio? Ngoja nitamuonesha. Naomba usijaribu kumdhuru mdogo wangu. Nionee mimi na sio mdogo wangu. Mimba huna na umemsingizia Nelson. Sasa wakati huo Nelson akiwa anapita karibu kabisa na mlango wa Serena, alisikia lile neno kwamba Grace hana mimba na amemsingizia. Alishangaa sana maana jambo hili alikuwa alijui kabisa. Kule ndani Serena alikata simu baada ya kuona Grace anamsumbua. Alikata simu na kuvaa nguo moja kwa moja, alifungua mlango kuelekea nje. Asa akiwa anafungua mlango wa chumba chake anashangaa kumwona Nelson akiwa amesimama pale mlangoni na anamwangalia sana Serena. Nelson, ni wewe? Ulikuwa na shida gani? Nimeshaujua ukweli. Ukweli gani? Grace ana mimba yangu. Yaani hana kabisa? Lakini na wewe ulikuwa unajua siri ila hukuniambia Serena, kwa nini? Kwanza naomba unisamehe kwa kutokuambia ukweli. Sina sifa ya umbea na ndio maana sijataka kabisa kukuambia jambo hili. Ila ni kweli Grace ana mimba yako. Kweli kwangu ni jambo la kushukuru sana kwa sababu sikupanga kabisa Grace awe na mimba yangu. Ila ni kama umesema kwamba kuhusu mdogo wako Sesi amefanya nini? Sesi anafanya kazi kwenye hoteli ya mdogo wake na Grace, anaitwa Thomas. Thomas, mbona mimi namjua? Ni rafiki yangu sana yule. Kweli na wasiwasi sana mdogo wangu Sesi. Grace atamuandama sana mdogo wangu na hivi ameshajua kwamba anafanya kazi kwenye hoteli yao. Naogopa sana. Cha zaidi ni kwamba tu kama akiangukia kumpenda yule mdogo wake na Grace, yani sihitaji kabisa jambo kama hili. Nimekuelewa. Hakuna kibaya ambacho kitamkuta mdogo wako.
Ila Serena, kweli nashindwa tena kuvumilia. Ni lini utanipenda mimi? Nasubiri jibu lako tu, niambie kama na mimi unanipenda. Kweli nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Wewe ndio mwanamke wangu kabisa, nikupendaye kwa dhati kabisa. Nelson, ni muda sio alama tu unanipenda sana. Ila jua tu kwamba sikuja Dar es Salaam kutafuta mapenzi. Japo mwanzo sikutaka kukubaliana na mambo haya, na mimi pia ni binadamu, napenda pia, ila naomba tu nikwambie kuwa hata mimi nimekupenda. Oh? Hivi ni kweli Serena umekubali kuwa na mimi? Nimekubali kupatia nafasi ndani ya moyo wangu. Tafadhali Nelson, naomba kabisa usije kuumiza moyo wangu. Haya maneno yako naomba yawe ni ya kweli na usinifanye nikajutia kabisa kukupenda Nelson. Nakuomba sana. Amini, amini kwamba hutakuja kujutia kunipenda mimi. Kweli nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi. Basi tuache kwa wawili hao twende kule kwa Sesi naye akiwa bado na Nixon. Na kuomba Sesi nisamehe sana kweli na kuhitaji sana kwenye maisha yangu. Bado naamini kwamba wewe ni wangu. Mara mlango wa chumba ulionekana kugongwa, Sesi aliinuka na kwenda kufungua mlango. Ghafla alikutana na Thomas manager pia na mdogo wake Grace. Habari za asubuhi Sesi, vipi kuhusu hali yako na maumivu kwa sasa? Ah, namshukuru Mungu hali yangu ni nzuri tu. Mara Nixon akainuka na kusogea pale mlangoni, ndipo Thomas anashangaa kumbe kuna mtu ndani. Wewe bro, inakuwaje? Ujue bado sikuelewi kabisa una mpango gani na mwanamke wangu Sesi. Hizi salamu tu za asubuhi asubuhi tu zimetoka wapi? Haijalishi kwamba wewe ni manager wa hii hotel, lakini heshima ni kitu cha bure. Nixon, nini unafanya? Jua kabisa kwamba ni manager wa hii hoteli. Sijakataa Sesi, lakini kumuona anakuja tu hivyo chumbani kwako ni wivu mkubwa sana kwangu. Sitaki uweke mazoea na huyu kaka. Thomas bila kusema kitu aliondoka. Nixon, nini lakini? Nini lakini unataka unifukuzishe kazi, si ndio? Kama shida yako unataka kazi, mimi nipo tayari kuajiri kwenye kampuni ya babangu. Nitakuweka hata kwenye usekretari kabisa. Nitakupeleka ukasomee kompyuta na mambo mengine kabisa. Kwa ndani ya miezi mitatu nitahakikisha kwamba unajua kila kitu. Baada ya hapo utakuwa ni secretary, lakini sio kufanya kazi hapa. Naomba kabisa achana na hii kazi. Ni kama vile hujui kuhusu mama yako. Hayo unayosema wewe hayawezi kabisa kuwa ya kweli kwa sababu mama yako hatokubali kabisa mtu kama mimi maskini niweze kabisa kufanya kazi kama hiyo. Usiniingize kwenye matatizo Nixon. Embo acha tu nifanye kazi hapa. Basi rudi kwenye duka langu tu la nguo niuzie. Nitakulipa mimi. Lakini kazi hii sihitaji kabisa uifanye ukizingatia kwamba yuko kaka yupo hapa. Ila mbona wewe Pauline anakaa kwenu? Unalala naye, unaamka naye. Hilo ni jambo usilolijua Sesi, lakini ukweli ni kwamba sijawahi kulala na Pauline mimi kitanda kimoja. Mama tu ananilazimisha na mwanamke nisiyempenda kabisa. Wakiendelea kuongea alifika yule dada wa mapokezi. Samahani jamani, ila Sesi manager anakuita ofisini kwake anasema kwamba uende muda uwe. Dada yule wa mapokezi akaondoka. Da, si unaona sasa? Si unaona mambo kama haya? Mpaka anakuita ofisini kwake anaenda kufanya nini huyo? Nixon unaambiwa wivu ukazidi kumtawala na alikasirika kweli. Aliamua kushuka ngazi na kuondoka kabisa hotelini hapo. Sesi alibaki kumuita lakini ndo hivyo tena, hakuitikiwa. Sesi hakujua aende au asiende. Ghafla simu yake ilianza kuita, alikuwa dada yake Serena. Sesi alipokea. Halo Serena. Sesi ndugu yangu, naomba kaa mbali kabisa na manager. Nadhani umeshajua kwamba Grace ni ndugu yake na wewe na Grace hampatani kabisa. Atakuja kudhuru Grace, mimi na wasiwasi naye sana. Ah, mimi mbona sina mawazo kama hayo Serena, ila usijali tu nitakuwa niko makini naye kabisa. Sawa, baadaye. Sesi alikata simu kwa kujifikiria sana aende asiende. Kuhusu kuacha hii kazi na kukubaliana na Nixon kwake aliona kwamba ni jambo gumu sana kwa sababu ya yule mama. Akizidi kufikiria tu ile mikora ya Grace alikuwa amepewa Sesi, na akikumbuka kuwa Grace ana uadui na dada yake Serena, aliamua kurudi chumbani kwake tu na kurudisha mlango. Kule kwa Nixon alionekana kufika kwao lakini bado ana hasira kweli kweli. Akiwa anaingia chumbani anakuta Pauline akiwa kalala pale kitandani, ndo anaamka baada ya kusikia mlango unafunguliwa. Nixon, asubuhi yote ulienda wapi? Nixon, kwa nini unashindwa kabisa kuelewa ni kiasi gani mimi nakuhitaji? Nakosa amani kabisa. Unaniacha nalala peke yangu tu usiku wote wa jana. Kweli nimelia sana usiku wa jana tu kwa unachonifanyia Nixon. Na mimi ni binadamu pia na ni mwanamke pia. Hujavutiwa kitu gani kwangu? Bado najiuliza tu sana hivi ni kasoro gani ambayo ninayo mimi ambayo ukiangalia kwangu yote na kwa sisi unaiona? Na kwa nini unanifanyia yote haya na kosa langu mimi ni kukupenda? Kweli unanivunja sana, najitahidi kweli kuonesha jinsi ninavyokujali ila wewe hata uoni. Ila sawa tu, mimi leo nitapaki nguo zangu na kurudi nyumbani. Ukaribu wetu haujaanza leo wala jana. Nimekukulia muda sana tu na utanifanya nijutie kukupenda wewe. Naingia bafuni naoga, nikitoka hapa navaa nguo zangu na naondoka. Hautaona tena sura yangu. Maana kila kukicha wewe ni Sesi tu. By the way, Sesi amekuwa ni nani hasa?
Kweli naboeka sana, wewe hujui tu. Paulina aliingia bafuni akaoga, alivaa kabisa nguo zake humo humo kisha akatoka. Alipanga nguo zake kwenye begi tayari kuondoka, wakati huo Nixon akiwa amekaa pale kitandani. Pauline akiwa anafungua mlango kwa ajili ya kuondoka na shangaa anashikwa mkono na Nixon. Tafadhali Paulina, usiondoke. Nixon aliongea vile huku akirudisha lile begi la Pauline. Kuna haja gani ya mimi kubaki hapa na sina thamani yote kwako? Hebu acha tu niondoke zangu. Nixon pale pale alimkumbatia Pauline kwa kimsindikiza na kisi mdomoni. Ni maajabu sana haya. Pauline, nimekubaliana na yote kabisa, nitakupenda wewe. Nimeshaona kabisa kwamba sisi sio wangu tena. Japo moyo wangu hauna kabisa hisia za kimapenzi na wewe. Na imani kabisa kwamba nitajifunza kidogo kidogo tu kukupenda na mwisho wa siku nitakupenda kabisa. Naomba ubaki na mimi kuanzia sasa hivi. Nikimaanisha kabisa kwamba nakuhitaji sasa hivi na muda huu. Nadhani umenielewa tu kabisa ninachomaanisha. Huyo ndo Nixon bwana. Sio matatizo gani huyo kaka? Si mnajua kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa kugairi mambo huyo. Kweli nimefurahi sana kusikia hivyo Nixon. Oh, siamini kama ni wewe. Nashukuru sana. Unaambia Pauline naye alimkumbatia kweli kweli akiamini kwamba Nixon ni wake. Sijui itakuwaje kwa sisi kama akijua hili. Asa kule kwa Sesi naye baada ya kugaili kwenda ofisini kwa Thomas, kule kwa Thomas aliamua apande ngazi amfuate Sesi chumbani kwake. Kwa Sesi muda huo akiwa anajiandaa kuvaa zile sare zake za hoteli hapo kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Ghafla anasikia hodi mlangoni, alienda kufungua na shtuka kumwona Thomas. Manager, aliita Sesi. Sesi, kwani kuna kibaya ambacho nimekifanya kwako? Sijaelewa ni kwa nini unaanza kunikwepa tu. Kwa nini Sesi unafanya hivi? Hebu niambie ni kitu gani ambacho nimekifanya kwako? Why? Sesi alijua Thomas amekasirika kwa sababu tu ameshindwa kwenda kuitikia wito wake, alibaki macho chini. Samahani manager, ila ndo nilikuwa najiandaa hapa alafu nije ofisini kwako. Sawa, nimekuelewa. Ongozana basi tukapate chai. Tukapate chai? Ndio, wafanyakazi wote wa hoteli hii asubuhi wanakuwa wanapata chai, ni baada ya hapo ndipo naendelea na kazi. Sawa, nakuja. Kuna kitu ambacho namalizia alafu nakuja. Wewe tangulia tu boss. Thomas hakutaka kuongea sana, alitangulia. Sesi alirudi ndani wakati akiwa anachukua simu yake akijaribu kupiga simu ya Nixon. Maana alijua kabisa Nixon atakuwa amekasirika. Sasa alimpigia zaidi ya mara tatu lakini simu haikupokelewa. Akajua bado Nixon amekasirika. Lakini akiwa anaweka simu kitandani kwa ajili ya kutoka chumbani humo, simu yake ilianza kuita, ila hakuwa Nixon, ni namba ngeni kabisa kwake. Sesi bila kusita kapokea. Halo, halo Sesi, mambo zako? Ni nzuri tu, sijui unaongea na nani? Hii sauti sio ngeni kwako. Unaongea na Pauline hapa. Kwa nini umenipigia? Kuna ubaya kwani mimi kukupigia? Ila si unajua kabisa lazima nijue tu hali ya adui yangu tu ninayemchukia. Ila nataka nikupe tu pole sana, maana utakuwa na uchungu kweli kusikia hivi. Jambo gani? Kwanza nataka ufute kabisa kwenye akili yako kuwa na Nixon kwamba ni wako. Nixon amenichagua mimi kwa sasa. Kwa nini niambie mimi yote? Unadhani kwamba nakuamini Pauline? Na hebu naomba kata simu yako. Na nitakata, lakini jua tu kwamba muda huu huu nimetoka kustarehe na kipenzi changu mie. Kweli upo vizuri sana kwenye sekta kama hii hapa. Nadhani kwamba nisielezee sana maana wewe mwenyewe ni mtu mzima na umeelewa. Upo hapo? Sihitaji kuongea zaidi na wewe. Sesi alikata simu ya Pauline maana yale maneno ni kama yalikuwa yanamuumiza sana. Hakutaka kuamini kabisa na alimpigia tena simu Nixon. Simu iliita bila kupokelewa. Sesi hakuelewa kama anaongea Pauline ni ya kweli kabisa au sio. Alianza kumwaga machozi mule ndani na hata hamu kabisa ya kutoka kwenda kunywa chai na wafanyakazi wenzie ikapotea. Hasa kule kwa Thomas akiungana na wenzio akipata chai alibaki kujiuliza mbona Sesi hatoki ndani? Na jinsi anavyoonyesha kumjali sana aliamua kuacha kunywa chai na kumfuata tena. Moja kwa moja alifika hadi mlangoni na kuanza kumuita Sesi. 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 Muda huo Sesi alikuwa amekaa chumbani mule tu, hamu ya kutoka hana kabisa. Alisikia sauti ya Thomas ikimuita pale mlangoni. Akayafuta yale machozi huku akisogea pale mlangoni na kufungua mlango. Mnaona hauji kabisa, vipi? Kuna tatizo? Mbona unaonekana kwamba ni mnyonge hivyo? Hamna kitu, ila wewe nenda tu kanywe chai, mimi sijisikia hata kunywa chai tena. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo limekukera. Hebu niambie tatizo ni nini? Usijali, sina tatizo lolote lile. Da, ila ukweli unavyokuwa hivyo mimi sipendi. Tukiachana kabisa na mimi kuwa meneja wako, mimi ni rafiki yako pia. Unaweza kunieleza linalokusibu? Kwa kuwa Thomas ameng'ang'ania aambiwe, Sesi hakuwa na jinsi na kumkaribisha Thomas kwenye kile chumba chake. Sesi alianza kumueleza kila kitu na jambo ambalo lilikuwa linamtatiza. Ndio hivyo, simuelewi kabisa Nixon ana matatizo gani. Sielewi kabisa kama ananipenda au hanipendi. Ukiangalia na mwanamke anayekaa kwao, maneno hayo aliyokuwa ameniambia hapa nikajikuta tu naanza kuyaamini kabisa yani.
Napiga simu yake mara nyingi lakini hata hapokei. Da, pole sana Sesi. Sana. Kwa eneo kukuta, ila ni mambo yanayojitokeza tu kwenye mahusiano, maana hata mimi pia nikumbuka niliwahi kumpenda dada fulani hivi. Nilimpenda kweli kweli yani, na si unajua tena mtu akishajua kwamba anapendwa basi ataanza kufanya visa vyake tu. Kwa sasa hivi nimeshaachana naye kabisa na maana amenisababisha nisaliti. Na rafiki yangu anaitwa Nelson. Amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwangu. Ila ndo kama hivyo, mimi na huyo dada tumeshatengana na kila mtu anafuata mambo yake. Yaani mambo kama hayo kweli yapo. Na mpaka uje kumpata mtu anayekupenda basi unakuwa umepitia mengi sana. Kwa jinsia zote mbili, kila mtu ana matatizo yake tu na mapungufu yake pia. Ila usijali, utayasahau tu hayo. Naomba tu inuka tu na tukaungane tu na wengine pale tupate chai ili mambo mengine yafuate. Sesi kwa maneno yale kweli alimfariji sana. Alibaki kumwangalia Thomas huku akiinuka na akatoka pamoja na Thomas kuelekea kunywa chai. Hatimaye masaa yalizidi kusonga na tukaenda kule kwa Selina, naye kwa sasa hivi alikuwa amekubali kuwa na mahusiano na Nelson. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kati ya wawili hao. Hivi tayari umeshawasiliana na familia yako Selina? Aliongea Nelson. Ndio, nimeshaongea nao. Vizuri sana. Nataka leo mimi na wewe tutoke hapa, kuna sehemu hivi tunaenda. Wapi tena? Ni surprise tu. Nataka nikutembeze tu baadhi ya sehemu hivi uweze kujua mji wetu wa Dar es Salaam, maana wewe ni mgeni. Hamna shida. Mimi nimekubali, ila tu si unajua tena huko tusikae sana, nataka kutuwai kurudi nyumbani. Unahofia nini? Mimi bado nina majukumu ndani ya hii nyumba na kwa tuwai kabisa kurudi na kazi zangu. Kwa kuwa nataka nitembee na wewe sehemu nyingi, basi nahitaji kabisa ujiandae sasa hivi tu na tutoke. Sawa, najiandaa. Unaambiwa kama ni kutokea kupenda, Selina kweli ameshampenda Nelson. Ila nataka tu ujue kuwa Nelson hajapata nafasi ya kufanya mapenzi na binti Selina. Baada ya muda Selina alijiandaa na kutoka na Nelson. Vero kwa sasa sio mkaaji sana, hivyo na yeye anafuatilia mambo yake. Ikiwa tayari ni kama saa 8 mchana hivi kule kwa Sesi, siku hiyo alikuwa anafanya kazi kupeleka huduma kwa wateja waliokuwa wanafika hotelini hapo, ilikuwa ni kazi yake tu kwa siku hiyo. Alipiga kazi bila kuchoka. Wakati huo Thomas akiwa yuko ofisini kwake kwa sasa ameshatokea kumpenda Sesi, ila ana wasiwasi kama Sesi atamkubalia, akiangalia kwamba ametoka kukwazana kabisa na Nixon. Kwa kuwa anamjali sana Sesi, lazima amfanye Sesi ampende ili asahau yale yaliyopita. Ila sidhani kama eti Sesi atamkubali Thomas tu, na chanzo ni dada yake Thomas ambaye ni Grace. Maana wana uadui mkubwa sana hata na Selina pia. Ila haimaanishi kwamba labda hatompenda, kwani moyo ukipenda umeshapenda, hauangalii chochote. Basi masaa nayo yalikuwa yanazidi kusonga, ikiwa ni kama kwenye saa 1 hivi za usiku kule kwa Selina na Nelson bado hawajarudi nyumbani. Selina, kwa leo tutafute chumba tutalala hotelini. Nina wasiwasi kule mamako kama akigundua sipo nyumbani. Wala usijali. Kama akiuliza mimi ndo ambaye nitakayemueleza kuwa nilikuwa niko wapi na wewe. Na sitomficha tu, nitamueleza kwamba kwa sasa kuna mahusiano gani kati ya mimi na wewe. Kwa kuwa Selina anampenda Nelson, ilikuwa ni rahisi sana kumwamini. Nelson alikodi chumba ndani ya hoteli hiyo. Nataka ujue kuwa hoteli iliyokuwa na Nelson na Selina ni nyingine kabisa, sio ile ya kina Thomas na Sesi. Baada ya kukodi waliingia ndani ya chumba kimoja tu, kwa sasa ni wapenzi, hivyo haikuwa shida sana kuwa chumba kimoja, japo kwa Selina yale mazoea na Nelson hakuwa nayo kabisa. Alikuwa na kaibu fulani hivi. Selina, naomba usinidhanie vibaya labda eti kwamba nafanya hivi kwamba nina tamaa sana au hamu ya kuwa na wewe, ila mimi sitoacha kukupenda tu, na pia usione kwamba kitakachofanyika leo labda ndio nitaacha kukupenda. Hapana, bado nakupenda sana na kuheshimu pia, ila nahitaji tu kujua kitu, yani jambo tu au kitendo kama hiki cha kulala kimapenzi umewahi? Sitaji nikudanganye kabisa, ila kiukweli ukweli wangu kabisa ni wazi kabisa kwamba sijawahi kufanya jambo kama hili, na ndio mara yangu ya kwanza kabisa. Nimeulinda usichana wangu tu, na yote ni kutokana na malezi ya mamangu ambayo alikuwa anatupatia. Kaniasa mengi sana, hasa kuwadaika na wanaume. Japo kwa sasa hivi nimeshakupenda tayari, cha zaidi ni kwamba tu na kuamini kwamba huwezi kuja kuniumiza kabisa. Nitaumia sana endapo kama itatokea jambo kama hili, maana nimekupatia mwili wangu na ukauona, nimekuamini sana. Kweli sijaamini kama wewe ni bikira, ila tu ulivyoniambia kwamba nimeweza kuamini. Ila kama unahisi kwamba haupo tayari kwa kitendo hiki, ni bora tu tuache kwanza mpaka hapo baadaye. Sina cha kusema kwako. Hatujui kilichoendelea hapo, turudi kule kwa Sesi, naye ndo alikuwa anamaliza kazi siku hiyo, na kama ni kuchoka lazima tu, maana kazi ilikuwa ni nyingi kidogo. Ikiwa tayari kwenye saa 4 hivi inaenda saa 5 hivi, wafanyakazi waliagana na kila mtu aliondoka. Kwa sisi yeye hakuwa na pa kwenda, maana makazi yake ni hapo tu. Yeye moja kwa moja alielekea chumbani kwake. Aliona cha kwanza ni yeye kujimwagia tu maji kuondoa uchovu wa mwili na ndipo alale. Alifanya hivyo na baada ya kuoga alipanda kitandani kutafuta usingizi. Muda wote alibaki kuangalia simu kama Nixon atapiga, lakini hakuona cha simu kupigwa wala message kutumwa. Alikaa kitandani hapo kwa muda na baada ya hapo alilala. Kule kwa Selina na Nelson ni kwamba kitendo kama kile cha wao kuwa chumba kimoja, jambo kama lile la wao kujamiana lilifanyika. Na kweli Nelson alithibitisha kweli Selina alikuwa ni bikira kutokana na maumivu aliyokuwa anayasikia kwa mara ya kwanza. Asubuhi na mapema Selina na Nelson ilibidi waoge ili wawahi kuondoka kurudi nyumbani, maana walikuwa hotelini. Baada ya muda walifanikiwa kufika na hata yule mama yake na Nelson alikuwepo nyumbani. Nelson, ni wapi ulikuwa jana na huyu dada wa kazi? Nilikuwa naye mimi. Naomba nikuambie tu kwamba mama tayari nimeshatokea kumpenda sana Selina. Na maanisha kwamba Selina ni mpenzi wangu. Stop. Sitaki kusikia upuzi. Huwezi kuwa na huyo binti nimesema. Na nisikusikie kabisa yani. He? Makubwa haya. Basi msikilizaji, ili hii ligi yani itaenda vipi? Mama mkwe kashakataa kwamba hataki kusikia kabisa eti mwanae anakuwa na huyo binti. Kwa nini labda? Yeye hana haki ya kupendwa. Basi Nelson atafanya kitu gani? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Wadada Mapacha Twin Sisters, kujua nini kiliendelea ndani ya S-Mix hapo hivyo, sehemu ya 6 mpaka mwisho kabisa, na msimu wa pili pia unapatikana huko. Cha kufanya usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Ciao.